Ya imani. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 12 mpaka wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alipofika katika kijiji kimoja, akakutana na watu 10 walio na ugonjwa wa ukoma. Wakasimama mbali. Najua mnafahamu sheria ya Kiyahudi, wakoma walikuwa ni watu waliotengwa, kwa hawawezi wakaenda kwenye kusanyiko la watu, maana wakiwagusa watu wale watu wanakuwa najisi. Kwa wakasimama mbali, wakapaza sauti kwa Yesu akisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona, yani Yesu alipoona wale wakoma akawaambia, "Enendeni kajionyeshe kwa makuhani." Walipokuwa wanaenda kujionyesha kule kwa makuhani, wakatakasika. Kwa hiyo Yesu badala ya kusema mpokee uponyaji, aliwaambia nenda kajionyeshe kwa makuhani. Yesu alipowaambia tu vile, hawakuona mashaka, wakafurahia, wakali wana ukoma, wakaanza kwenda na ukoma wao kuonyesha waliliamini lile neno ambalo Yesu aliwaambia, enendeni mjionyeshe kwa makuhani. Hawakuwa na maswali. Yesu, makuhani watatupokeaje? Mbona bado tukali na ukoma? Maana makuhani ni watakatifu, hawatakubali watupokee, tukae meza moja tuzungumze, ili watuandikie waraka wa kuthibitisha kwamba hatuna ukoma tena. Wakiingia dukani wamuonyeshe mwenye duka, mimi niliyekuwa na ukoma nimethibitika sina ukoma tena. Kwa haya yananifundisha kwamba wale watu 10 walikuwa na imani ambayo inahitajika kuweza kuleta uponyaji. Nataka niwaambie watumishi wa Bwana na kanisa, mahali popote Yesu aliwatazamisha watu waliopona kwamba ni imani zao ziliwaponya. Kuumwa kwako hakutaponywa na imani ya mchungaji. Mchungaji ana asilimia chache sana, wewe unazo nyingi. Ukiamini unaanza kupona sasa ukiwa hapo kwenye kiti, kabla hata sijakuombea, kabla sijakuwekea mkono, Bwana anaanza kazi. Unachotakiwa kuwa nacho ni kuamini. Wale wakoma hawajapona, wale wakoma bado hali ni mbaya, wanajisikia miwasho, wanajisikia maumivu, wakaamini kwa kuwa Yesu amesema naanza kwenda. Wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda. Wakiwa njiani wakagundua kumbe ukoma umeshaisha. Kilichomaliza ukoma ni ile imani waliokuwa nayo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dunia hii inavyokwenda itazidi na kuzidi kuwa na matatizo. Watakaoshinda ni wale wenye imani, maana huko tunakokwenda mitikisiko ni mingi, vitisho ni vingi. Atakayesimama kuendelea kulibariki jina la Bwana ni yule anayeamini kwamba Mungu bado yuko pamoja na yeye na kwamba anaweza kumtetea na kumsaidia na kila kitu. Wako wagonjwa wanakuja, ni kama kujaribisha, ni kama kupima. Nataka nikwambie uponyaji huo sahau. Wanaokuja kwa mioyo yao yote wakiamini bila mashaka, neno litakalotamkwa wanalishika, wanaanza kutembea nalo, hao ndio washindi.